Media gani mnataa hiyo?
Ayoma.
Ayoma. Ah, ndo maana. Sasa ile hela ulienda nao mimi singenunua taa.
Kunazo nyingi semaji, yani sio
Ah.
Ndio hizi.
zipo nyingi.
Sawa, point 6 umechukua kwa mtani, goli kama 7 hivi.
Ah, sasa ukisema kama huna uhakika.
Goli 7-2 na alama 6.
Au njoo kwanza. Njoo kwanza.
Huyu ndo mwenye rongo.
Bana, mimi kati ya kitu ambacho nimefurahi leo.
Huyu ana moyo mgumu.
Nimefurahi kweli kweli ni mashabiki, idadi kubwa ya mashabiki wa Yanga ambao wamekuja uwanjani, lakini pia idadi kubwa ya mashabiki wa Simba ambao wamekuja uwanjani. Pamoja na utani wote, hawa watu wameonyesha wana mioyo migumu, wana mioyo mizito. Hii timu yao ilivyokuwa unga unga mwana, lakini hawa watu wametoka majumbani wamekisha kuja kuisupport timu yao. Tuwapigieni makofi kwa ndugu zetu. Yaani nyie leo mmeiheshimisha Kariakoo Derby, mmeonyesha kwamba mnajua mpira na huu ndo muda muafaka. Sasa mlisema mechi ikiisha tuwaachie dabi yenu. Kwa sisi tunataka tuondoke wote hapa, tuwaache muendelee na mambo yenu. Lakini hongereni na tunawakaribisha tena msimu ujao. Sawa? Haya, tuendeleeni. Bwana, tumesema msimu huu kimsingi uko hivi. Tumepata pointi 6. Tumepata pointi 6, tumepata magoli 7. Yaani 5 jumlisha 2 ni ngapi?
7.
7. La kwao 1 jumlisha 1 ni ngapi? Jumla ni 7 ngapi? 7 kutoa 2 ngapi?
5.
5 haiwezi kuwakimbia. Yaani wako nayo kama ambavyo wewe hutaki. 5 wanayo. Yaani tumewapa hii 5 ya msimu huu wabaki nayo. Kwa hiyo wakitaka kujumlisha sawa, wakitaka kufanya magazi juto sawa, 5 iko pale pale, hawezi kuikwepa. Kwa hiyo tumefanya balance tu ya 7 2 zimebakia 5. Vipi? Kola washa. Tulia, dawa ikuingie. Zimebakia 5 ambayo tumewapa msimu huu. Kwa hiyo ukiulizwa na mtu yoyote, Yanga mwaka 2000 ngapi 2024 wewe? Tuliwafanya nini Simba? Wewe tamka tu 5. Usimrudishe kwenye mahesabu, atashindwa kukuelewa.
Au 5 ya mwaka 2024 inamaanisha nini?
Hii ni 5 ambayo kimsingi tulitaka tuwaonyeshe daraja lao. Na hii wiki nzima nyinyi wachambuzi mlikuwa mnatuambia Simba mbovu. Sisi Yanga tukawa tunabisha. Lakini leo naomba nithibitishe kuwaomba radhi. Nyinyi mlikuwa sahihi. Simba ni mbovu. Yaani leo rasmi nathibitisha. Au uongo wenzangu?
Haupo sahihi, upo sahihi.
Simba ni mbovu. Yaani sisi baada ya kumla leo tunathibitisha. Waandishi mlikuwa sahihi, Simba ni mbovu. Yaani lakini kwenye viongozi pale wako smart. Viongozi wanao, wasiwabadilishe. Hawa viongozi watawafikisha nchi ya ahadi, waende nao. Timu tu ndo mbovu, ila viongozi wapo.
Kama timu na uongozi uko vizuri.
Ni nyakati mbaya tu, nyakati mbaya. Wabakishe viongozi hawa hawa, tuamke nao msimu ujao. Hawa hawa tuende nao.
Uliwasifia ukasema kwamba Simba una kikosi kizuri, Jobe ni Haaland.
Yaani mimi nilikuwa nasifia Simba. Nilivyomla leo nimekubaliana na nyinyi wachambuzi wote. Simba kweli mbovu. Ila viongozi wanao. Makofi kwa viongozi wa Simba. Hawa waendelee na msimu ujao. Wabakie hivi hivi. Viongozi wao wanajua mpira. Kutoka 5 kupunguza mpaka 2 hawa watu.
Jobe kama Haaland.
Jobe kama Haaland ameingia leo.
Leo tulitaka tuwapige 5 zingine.
Ameingia huyu nani Fred Vunja Bei. Kafunga goli naye abakie. Msimu ujao abakie, ana kitu naye abakie. Fred naye abakie na Jobe naye ana mikimbio kimbio naye abakie. Msimu ujao watazoeana wale.
Dabi yao ya kwanza hiyo, Fred dabi ya kwanza kwa wewe.
Saido naye bado kijana mdogo, wampe muda. Huyo kijana mdogo anachipukia, anaweza akapitia season mbaya, lakini wampe muda. Yaani ile timu ni nzuri, waendelee kuijenga, waache watu wao wape muda. Msimu ujao Haaland huyo. Msimu ujao Haaland na Vunja Bei waaminiwe tena. Watafanya vizuri.
Wana kitu.
Semaji, zimekuwa dakika 90 za namna gani kwenu? Pengine kulikuwa kuna pressure yoyote kwenye mchezo huu wa leo au mlikuwa mnajua kile ambacho mnakwenda kukifanya?
Dabi haiwezi kuwa mchezo, unakuwa mchezo mwepesi baada ya kukamilika, lakini kabla yake unakuwa mchezo rahisi. Kubwa nilisahau, tuwape pongezi kubwa sana wazee wetu wa Yanga. Makofi kwa wazee wa Yanga. Yaani kuamka asubuhi leo, wingu linatanda linaondoka, kudadadeki. Wingu linakuja linaondoka. Wingu linakuja linaondoka. Wazee wakawaambia leo tutacheza kavu kavu. Leo hamna hata manyunyu, kavu kavu tutapiga. Wazee wa Yanga watu wa maana sana.
Na ndo kodi ambayo mlisema kwamba mlikuwa mnazidiwa na upande wa
Wazee waliniambia wewe tegesha kodi ya chatu. Unajua chatu ni mnyama anayewinda, chatu wakimbizi anawinda.